Katika nyumba, mtu mzima atayaweza yote. Magumu haikose katika unyumba, ukosefu haikose katika unyumba. Mambo mengi yanaweza kutokea katika nyumba, mtu mzima atayaweza yote. Ita Mungu, baba, mama, kaka yangu, ita Mungu kwa maisha yako. Karibisha Mungu, karibisha Mungu, utaweza kwa magumu yako. Ita Mungu, ita Mungu, ita Mungu, utaweza. Karibisha Mungu, karibisha Mungu, karibisha Mungu, utashinda.
Ita Mungu wako, baba, mama, kaka, kwa magumu yako wewe Karibisha Mungu wako, anaweza yote, atakuwezesha ndugu yangu wewe.
utaweza.
Ita Mungu wewe, karibisha Mungu wako, atakuongoza kufanya uchaguzi njema, kupata mke mwema. Lazima karibisha Mungu, atakuwezesha kuchunguza vema. Ukitaka mume, ukitaka mke, atakupa kipenzi cha moyo. Karibisha Mungu wako, karibisha Mungu wako, atatimiza haja ya moyo wako. Ita Mungu we, kwa magumu yako, ita Mungu wewe, karibisha Mungu. Watoto wakishindikana, mume wako akishindikana, wewe ita Mungu we, kwa ajili ya mke wako akirudi nyuma. Baba, karibisha Mungu wako kwa ukosefu yako, kwa magumu yako, dada yangu wewe.
Haleluya! Kuna aina tatu ya ndoa: ndoa ya kutimu, ndoa ya serikali. Ndani ya ndoa hizi zote mtu akifanya, unaingia kwa nyumba yako ndugu, matatizo na magumu haitakosekana. Na lazima kila mara chunga nyumba yako, tunza ndoa yako kwa njia ya mapendo, kwa njia ya kulomba usamaha, kwa njia ya kuomba Mungu na kusikilizana. Tunawatakia nyumba njema. Bwana wabariki kwa jina la Yesu.